Hivi unaamini kwamba kila mtu aliumbwa kwa ajili ya mtu fulani hapa duniani? Sasa cheki hii picha linaanza, jamaa anaingia na binti amemfunika macho. Ukutani kuna maneno yameandikwa "Will you marry me?", ikimaanisha kwamba jamaa amekuja kupropose, anataka kumuoa binti. Wanafika katikati ya chumba, jamaa anamwambia binti afungue macho. Anachukua pete, anapiga magoti, anamwambia binti kwamba anampenda sana na hawezi kuishi bila yeye. Anamuuliza binti kama yuko tayari kuolewa naye. Binti akiwa amefurahi sana anakubali, anasema yuko tayari kuolewa na jamaa hapa. Jamaa anamsogelea, lakini kumbe wakati wote huo binti alikuwa anaota. Muda wote huu anaota jamaa yuko ana propose na kumvalisha pete ya uchumba, na hii sio mara ya kwanza, ni mara nyingi ameshamuota mtu yule yule akimvalisha pete ya uchumba ndotoni. Binti anaitwa Cassandra au kwa kifupi wanamuita Cassie. Sasa muda wote huo kumbe rafiki yake anaitwa Tasha alikuwa amesimama pembeni yake, anamshangaa huyu ana matatizo gani huyu? Baada ya kuona amezidi sana, anampiga bonge la kibao. Binti anashtuka. Tasha anamuuliza ni nini hiki umeanza? Cassie anasema kwamba leo ni mara nyingine tena amemuota jamaa, na leo ilikuwa tofauti kidogo kwa sababu ameota akiwa anamvalisha pete ya uchumba na binti akakubali. Kwa hiyo anakasirika sana kwa nini amemkatisha ndoto yake. Tasha anamwambia rafiki yake kwamba yeye anahitaji msaada wa kisaikolojia ama wa kiroho kwa sababu mambo anayofanya sio sahihi kabisa. Sasa kumbe muda wote huo Tasha alikuwa amekuja kuwazima nguo kwa rafiki yake. Cassie anamwambia angalia humo uchukue unayotaka. Muda huo huo binti anapigiwa simu na mteja. Yeye anamiliki kampuni ya kuandaa matukio kama harusi, birthdays na matukio mengine. Kwa hiyo mteja amempigia simu ili waanze kuzungumza namna ambavyo atamwandalia tukio lake. Wanakubaliana kukutana sehemu fulani. Movie inaitwa Burden, maana yake mzigo. Leo binti yuko kwenye duka la nguo amekuja kufanya shopping. Mbele yake kuna jamaa pia yuko anaangalia nguo. Baada ya kumsogelea, binti anagundua kwamba huyu jamaa ni mwanaume yule yule ambaye amekuwa akimuota kila siku kwenye ndoto, na mara ya mwisho amemuota akimvalisha pete ya uchumba. Binti anastuka sana, hakutegemea kwamba itatokea siku atakutana naye kwenye mazingira ya kawaida. Mwamba anaitwa Timi. Muda huo huo kuna mwanamke anaingia, anaonekana ni mjamzito. Sasa huyu ni mwanamke wa Timi, anashangaa kukuta mwanaume wake na mwanamke mwingine wanaangaliana sana. Anamuuliza Timi nini kinaendelea hapa, hajaelewa kwa nini wanaangaliana sana. Binti anasema kwamba hamna kitu na anaondoka zake. Yule mwanamke anaanza kumfokea sana Timi, anamuuliza vipi, unataka kunicheat? Mwanamke huyu anaonekana ni mkali sana, anamwambia Timi aachane na kila kitu, waondoke warudi nyumbani. Anamtoa pale haraka haraka na wanaondoka. Cassie anabaki pale ameshangaa sana, hili hakulitegemea kabisa. Huku nyumbani Tasha yuko bize anarekodi video kwa ajili ya mitandao yake ya kijamii. Muda huo huo Cassie anaingia, hajali kwamba atamkatisha video yake, lakini anakuja moja kwa moja anamwambia aisee, hauwezi kuamini kilichotokea, nimekutana uso kwa uso na yule jamaa ambaye nimekuwa namuota kila siku. Tasha anakasirika kwamba amemkatisha video yake, anamwambia hiyo haiwezekani, inawezekana labda bado unaota. Tasha anamuuliza vipi, uliweza kuongea naye? Cassie anasema kwamba haikuwezekana. Tasha anashangaa sana, inakuwaje mwanaume ambaye umekuwa unamuota kwenye ndoto muda wote hukuweza kuongea naye au hata kuomba namba yake? Cassie akamwelezea kwamba kabla sijaongea naye mke wake akaja na akatuvuruga sana. Tasha anasema kwamba kwa hiyo mwanaume wa maisha yako tayari ana mke na mwanamke mwenyewe ni mjamzito. Tasha anamcheka sana. Binti anakimbia kwa aibu. Binti akiingia chumbani anaenda anachukua picha ya mwanaume fulani, anaanza kuongea nayo. Kumbe huyu ni kaka yake ambaye alifariki zamani. Mara zote akipitia wakati mgumu amekuwa akichukua picha hiyo na kuanza kuzungumza nayo. Anahisi kwamba ni kaka yake anazungumza naye. Sasa leo alianza kumwelezea mambo yote anayopitia, kwamba amekutana na huyu jamaa lakini hajaweza kuongea naye. Sasa upande huu Tim na mwanamke wake wanafika nyumbani. Huyu mwanamke anaitwa Abigail. Wanafika nyumbani, Tim anamwambia sasa imetosha, tabia za wewe kunipeleka unavyotaka sasa inabidi zifikie mwisho. Umefikia hatua mpaka unaanza kunivutavuta mbele za watu. Binti anasema kwamba haya ndiyo maisha yetu, siku zote utafanya kile ninachokitaka mimi, na kama utakataa basi nitaambia watu wote siri ambayo nimekuwa nikiificha kwa muda mrefu. Sasa inavyoonekana jamaa hataki kabisa kuwa na huyu mwanamke, lakini mwanamke kuna siri fulani anaifahamu kuhusu Tim na anaitumia hiyo siri ili kumfanya Tim aendelee kuwa naye. Binti anamwambia jamaa kwamba na hapa tulipo haujanioa Tu kwa sababu ya hii mimba, kwa sababu ninataka kuenjoy sana siku ya harusi yangu. Kwa hiyo nitasubiri mpaka nitakapojifungua ndio tutaoana, lakini siku zote utafanya kile ninachokisema mimi. Baada ya hapo anaondoka kwa dharau sana. Baada ya hapo jamaa anaonekana amechanganyikiwa, hajui cha kufanya. Sasa leo binti yuko njiani na kwenda kuonana na mteja wake, lakini kwa bahati mbaya gari lake linaharibika barabarani. Kama linavyoonekana sio gari mpya sana, ni gari ambayo imechoka kidogo. Binti anampigia simu mteja wake, anamwambia atafika muda sio mrefu. Anajaribu kumpigia simu mekaniki wake lakini hampati. Anaonekana amechanganyikiwa sana kwa sababu ilikuwa ni muhimu sana aende akaonane na huyo mteja. Anajaribu kugonga gonga lakini hakuna kinachowezekana kwa sababu hajui hata anafanya nini. Muda huo huo kuna gari moja kali sana aina ya Lexus inafika pembeni yake. Kuangalia ndani, kumbe ni Tim mwenyewe. Binti anabaki ameduaa. Tim anamuuliza, vipi, unahitaji msaada na gari lako? Binti hata hajui cha kujibu. Tim anashuka anakuja kuangalia kuna shida gani kwenye hiyo gari. Anamuongelesha mara mbili mbili, lakini binti ameduaa, anamshangaa tu, na kisha anashtuka anajibu kwamba gari imeharibika na sijui cha kufanya. Tim anajaribu kuangalia lakini anasema kwamba hata mimi sio mechanic, sina uwezo wa kukusaidia kutengeneza, lakini kama utaona inafaa naweza nikakupeleka unakoenda, baadaye utakuja kuangalia gari lako. Binti anapata kiwewe pale, alafu anajifanya kama yuko sawa, anakubali. Tim anasema kwamba alikuwa anaenda gym lakini haina shida, atampeleka binti anakokwenda na yeye ataenda gym. Binti anafurahi sana, anachukua vitu vyake, wanaingia kwenye gari na kuondoka. Sasa wakiwa kwenye gari, jamaa anamuuliza binti, vipi, unafanya kazi gani? Cassie anasema kwamba yeye ana kampuni ya kuandaa matukio. Tim anamwambia sasa vipi, una namba ya simu au business card ili kama mimi nikihitaji huduma zako au rafiki zangu iwe rahisi kukupata. Cassie anamtolea business card anampa, na hapo ndio jamaa anaona jina la binti, anamwambia unaitwa Cassandra. Binti anasema kwamba mimi napendelea kuitwa Cassie. Muda huo huo simu ya Tim inaita, akipokea ni yule mwanamke wake, anapiga kelele, anasema kwamba tumbo lake lina tatizo sana, anahisi mtoto amepata tatizo. Tim anachanganyikiwa, anamwambia binti ashuke haraka, inabidi arudi nyumbani. Binti anashuka kwa hasira sana, anaondoka zake. Tim anageuza na kurudi nyumbani haraka sana. Huku nyumbani mwanamke yule yule ambaye alisema kwamba anaumwa sana na tumbo lake anaonekana yuko anajirekodi kwenye simu yake. Tim anaingia haraka sana kwa wasiwasi, anamuuliza vipi, tatizo ni nini? Anashangaa pia kumkuta kwamba mwanamke yule yuko anajirekodi, anaonekana hana tatizo lolote. Jamaa anagundua kwamba binti hakuwa anaumwa, ila zilikuwa ni drama tu. Anakasirika sana, anamwambia kwa hiyo umenifanya nikaacha kila kitu kwa kitu ambacho hakipo. Binti anasema kwamba hakuna kitu cha muhimu ulichokuwa unakifanya zaidi ya kwenda kuwashikashika wanawake huko gym, ukijifanya kwamba wewe ni personal trainer wao. Sasa inaonekana jamaa kazi yake yeye ni personal trainer, na hivyo ndivyo walikutana na binti. Binti alimuona gym akamtaka, na hivyo ndivyo mahusiano yao yalianza. Jamaa anamwambia kwamba hizi drama unazozifanya hata siku moja hazitafanya nikupende. Anaondoka kwa hasira. Huku nyumbani binti amekasirika sana. Cassie haelewi nini cha kufanya kwa sababu kwanza alimiss appointment yake, hakuweza kufika kwa wakati, hivyo hakuonana na mteja. Lakini pia mpaka sasa alitegemea kwamba Tim atakuwa amemtafuta kwa sababu alimwachia business card yake, lakini mpaka sasa bado hajamtafuta. Rafiki yake anakuja anamuuliza, una matatizo gani wewe? Badala ya kuwaza kuhusu biashara yako unamuwaza mwanaume ambaye umekutana naye juzi. Cassie anasema kwamba hii sio bahati mbaya, na hisi kama fate inajaribu kutukutanisha pamoja. Rafiki yake anamuona kama amechanganyikiwa vile. Huku nyumbani Tim anaonekana ameshika business card ya Cassandra, anajaribu kumpigia simu. Kumbe nyuma yake mwanamke wake alikuja akasimama pale, akawa anamwangalia jamaa anataka kumpigia mwanamke mwingine, akamnyang'anya ile kadi na kusoma jina kwamba ni Cassie. Anamuuliza huyu Cassie ni nani na unajaribu kunicheat? Jamaa anasema hapana, sio kwamba nakucheat. Jamaa anajaribu kujielezea kwamba hiyo ni business card, kwa hiyo inawezekana tulikuwa tunazungumza kuhusu biashara. Abigail anamwambia kwamba mimi sio mtoto mdogo, najua mambo ya wanawake yanakwendaje, kwa hiyo kama unataka amani achana kabisa na haya mambo. Tim anamwambia kwamba unavyojiona unahisi tuko kwenye mahusiano, lakini uhalisia ni kwamba wewe ndio uko kwenye mahusiano, lakini mimi siko na wewe, na niko hapa kwa sababu tu ya kulinda siri ya dada yangu. Sasa inavyoonekana ni kwamba dada yake Tim kuna kitu alikifanya na huyu mwanamke anakifahamu, na inaonekana sio jambo dogo. Kwa hiyo ili kulinda Siri hiyo, jamaa ilibidi tu akubali kuwa na huyu mwanamke ili kulinda siri ya dada yake. Abigail anasema kwamba mimi ninachojua ni kwamba nakupenda na uko na mimi, hayo mengine hata sijali. Na kweli anaonekana hajali chochote, anaonekana kwamba yeye amefocus kwa Tim peke yake. Anaichana ile business card, anamwambia Tim twende tukalale. Tim anakasirika, hajui atamfanye nini. Abigail anamwambia Tim kwamba mtoto anamuhitaji. Sasa leo Tim yuko na dada yake, wamekutana kuongea. Dada yake anamwambia kwa kero anazokupa huyo mwanamke bora hata asingekuwepo. Dada yake Tim anamwambia kwamba najua unafanya yote haya kwa sababu yangu. Tim anasema kwamba hapa nilipo sina furaha kabisa. Dada yake anamwambia kama ni hivyo si uachane naye. Tim anasema kwamba nikiachana naye wewe utaenda gerezani, na nilimwahidi mama yetu wakati nafariki kwamba siku zote nitakulinda na kuhakikisha kwamba hakuna kitu kibaya kinatokea kwako. Lakini huyu binti anaonekana hajali chochote, anakunywa pombe na kuvuta sigara. Muda sio mrefu Tim anapigiwa simu. Anapokea simu, inaonekana ni mtu anahitaji huduma yake. Tim ni personal trainer, kwa hiyo inaonekana huyu anahitaji mtu wa kumtrain. Anamwambia hakuna shida, nitumie message na mimi nitakutumia maelekezo yote. Inaonekana jamaa anampenda sana dada yake. Sasa leo Kasi amekutana na mmoja kati ya wateja zake, na hii ni mara ya kwanza wanakutana. Jamaa anaonekana amekaza sana, hacheki, na ni dakika 10 tangu amekutana na jamaa hajaongea kitu. Binti anaonekana kuwa mwoga sana, anamwambia jamaa, imekuwaje tumekaa hapa dakika 10 na hujaongea chochote? Sasa jamaa anasema kwamba yeye ametoka gerezani siku sio nyingi. Binti anashtuka sana. Jamaa anasema kwamba alipelekwa gerezani kwa kosa ambalo sio la kwake, na aliyesababisha aende gerezani ni ex wake. Sasa birthday ya ex wake itakuwa ni ndani ya siku 2 zijazo. Kwa hiyo anataka amfanyie surprise party ambayo hataisahau, kwa sababu binti mwenyewe hajui kama jamaa ameshatoka gerezani. Jamaa anataka amtengenezee surprise ambayo itampa wasiwasi na hata isahau maisha yake yote. Binti kwenye haya yote anaonekana kuogopa sana, hajazoea kabisa maisha kama haya. Kasi anaonekana kuogopa sana, anasema mimi nafanyaga surprise za furaha peke yake, hizi za kuogopesha watu mimi wala. Jamaa anamwambia kwamba bei ulioniambia mimi nitakupa mara mbili yake. Binti kusikia kuna hela nyingi zaidi inabidi akubali, anasema hakuna shida. Binti anaomba taarifa za huyo anatakiwa kufanyiwa surprise. Jamaa anasema kwamba nitakutumia taarifa zote kwenye WhatsApp yako. Binti anakubali, anataka kumpa mkono, jamaa wala hana muda. Sasa amini usiamini, mteja aliyempigia simu Tim kwamba anataka personal trainer sio mwingine ila ni Tasha, roommate wa Kasi. Na Tasha hafahamu kwamba huyu ndiye mwanaume ambaye Kasi amekuwa akimuota mara kwa mara. Sasa leo Tasha na Tim wamekutana kwa mara ya kwanza ili kuanza mazoezi. Tasha anamuita Kasi ili amuone trainer wake, na hapo ndipo mshtuko unatokea. Sasa Kasi amechanganyikiwa, anaanza kumwambia Tasha kwamba huyu mwanaume ndiyo yule yule ambaye namuonaga kwenye ndoto zangu. Tasha haelewi. Kasi anamwambia kwamba wewe umemtoa wapi? Tasha anasema kwamba nimeona peji yake kwenye Instagram na nikaona nimtafute. Kasi anajaribu kumshawishi Tasha aachane naye, atamlipa hela yoyote imradi tu atafute trainer mwingine, lakini Tasha hataki kusikia. Anamwambia ukimuona tafuta sehemu nyingine ya kuangalia, au ikiwezekana acha kabisa kumuota. Tasha anajaribu kuwa muelewa, anamwambia basi kama kweli unamtaka, ukimuona mara nyingine ongea naye, acha kumtolea macho tu. Lakini mimi sitafuti trainer mwingine, huyu ndiye nitakayemtumia. Tena funga mdomo kabla mzi hajaja mdomoni kwako. Tasha anaondoka zake. Kasi amepagawa, anabaki anaongea peke yake pale. Sasa leo asubuhi Abigail anaamka, anamtafuta Tim ndani lakini hamuoni. Anamuita kila sehemu lakini Tim hayupo. Abigail anaanza kulalamika, hivi ni kweli Tim ameondoka hapa bila hata kuniwish happy birthday? Inaonekana leo ndio birthday ya Abigail, lakini Tim wala hajali kwa sababu hampendi huyu binti. Muda huo huo simu ya Abigail inaita, anapokea, anaambiwa kwamba leo ni birthday yake na kuna mtu amemwandalia surprise party. Binti anafurahi sana, mawazo yake anawaza kwamba huyu sio mtu mwingine ila ni Tim peke yake. Anafurahi sana kwa sababu anaamini kwamba Tim ndo amefanya haya yote. Sasa leo binti anatoka, anaelekea kufanya maandalizi ya mwisho ya surprise party ya mteja wake. Anampigia simu mekaniki wake, lakini inaonekana tangu gari yake ilipoharibika mpaka leo bado haijatengenezwa. Kwa hiyo hana usafiri wa kwenda nao. Anatoka nje, anaonekana hana amani kabisa. Muda huo huo Tim anaingia, Amekuja kumfanyia training Tasha. Tim anagundua kwamba Kasi hana usafiri, anamwambia achukue gari lake kwa sababu anaonekana ana haraka sana. Mwanzoni Kasi anaonekana kukataa, lakini kwa sababu ya haraka alizonazo anaamua kukubali. Sasa ili iwe rahisi kumrudishia Tim gari lake, inabidi ampe namba yake ili akimaliza shughuli zake wawasiliane ili amrudishie gari lake. Wanapeana namba pale na kila mtu anaondoka. Sasa huku Kasi ameshamaliza maandalizi yote. Muda huo huo aliyetakiwa kufanyiwa surprise anafika, sio mwingine ni Abigail. Anaingia na kiwewe, anaangalia jinsi chumba kilivyopendeza. Anaonekana kufurahi sana kwa sababu anaamini kwamba Tim ndio amemwandalia hiyo party. Kasi anamkumbuka kwamba huyu ndiye mwanamke aliyemjibu vibaya sana walivyokutana mara ya kwanza kwenye duka la nguo, lakini Abigail wala hana habari. Yeye anakwenda moja kwa moja kwenye zawadi, anasema anapenda sana zawadi. Anaanza kuyafungua maboksi, lakini cha kushangaza anakuta yote yako tupu. Anapatwa na mshtuko, anaanza kuuliza kwa hasira, ni nini hiki mnafanya? Binti yuko pale amesimama kwa sababu hiki ndicho alichoambiwa kufanya. Anamwambia Abigail, wala usiwe na wasiwasi, zawadi zako halisi zitafika muda sio mrefu. Abigail kusikia zawadi zinakuja, tabasamu linarudi, lakini muda sio mrefu mwamba anaingia. Abigail anapigwa na butwaa, ujasiri wote unamuisha, anaonekana kuogopa sana. Jamaa anamwambia kwamba ulifikiri baada ya kunisingizia na kuniitia polisi nitafia jela, sasa nimetoka na hiyo mimba nina uhakika ni ya kwangu. Kwa hiyo hilo moja nitakushukuru sana kwa kuendelea kumtunza mtoto wangu. Binti anaongea kwa kigugumizi kwamba huyu mtoto sio wa kwako. Jamaa ana hasira sana, anamwambia hapa nilipo natamani kukufanya vibaya. Binti uoga umemwingia, hajawahi kuogopa kama hivi, hakutegemea kama jamaa atatoka mapema. Uvumilivu unamshinda, anapata mwanya, anaamua kukimbia, anapiga makelele. Jamaa anamwambia huu ni mwanzo na bado utaniona sana. Baada ya Abigail kuondoka, Kasi anajaribu kuulizia kuhusu malipo yake, lakini jamaa alishachafukwa. Anamwangalia binti, binti anaogopa sana mpaka anasema kwamba hiyo hela kaa nayo tu. Anakimbia, anafika nyumbani, anamsimulia Tasha kila kitu. Anaonekana hayuko sawa kabisa. Sasa maana yake ni kwamba Abigail amemwaminisha Tim kwamba hii ni mimba yake, lakini uhalisia ni kwamba hata hii mimba siyo ya kwake, ni ya mtu mwingine kabisa. Sasa Tasha anamwambia kwamba ni kweli haya mambo yanashtua sana, lakini wewe yanakuhusu nini? Kwa nini usifanye yanayokuhusu? Kasi anaonekana kuwa concerned sana, anasema lakini huoni kwamba hapa Tim anaonewa kwa sababu yeye anaamini kwamba huyu ni mtoto wake. Kasi anasema kwamba mimi nina idea, nataka nimwambie Tim kila kitu. Tasha anamkataza, anasema hiyo sio idea nzuri, haitakufikisha pazuri. Cha kufanya, acha maisha yaendelee kama yalivyokuwa yanaenda, na wewe ufanye yaliyo ya kwako. Tasha anakubali, anaamua kumpigia simu Tim. Tasha anauliza kwa nini unampigia simu sasa hivi? Kasi anasema kwamba tulia, nataka tu nimwambie kwamba nimemaliza kutumia gari lake ili alifuate. Tim anasema kwamba atakuja kulichukua gari lake kesho akija kumtrain Tasha. Huku nyumbani ni stress zinamtafuna, hawezi kufanya chochote, anashindwa kulala kwa sababu mawazo yamekuwa mengi sana kichwani, uoga umemjaa. Leo Tim amekuja kumfanyia training Tasha. Kabla ya kumfanyia training Tasha, anakutana na Kasi. Kasi amemletea funguo ya gari lake, anamshukuru sana kwa kumsaidia. Tim anasema kwamba unaweza ukanishukuru kwa namna nyingine. Kasi anauliza namna gani hiyo? Tim anasema kwamba nataka uende date na mimi. Kasi hata bila kuwaza ghafla anajibu ndio, mpaka mwenyewe anajishtukia. Anamuuliza vipi, wewe si una mke lakini? Jamaa anacheka, anasema hapana, bado hajaoa. Kasi anauliza vipi kuhusu mwanamke ambaye tulikutana ukiwa naye kwenye duka la nguo? Tim anasema kwamba yule ni story ndefu kidogo, ipo siku nitakwambia. Kasi anasema kwamba anatamani sana kuifahamu hiyo story. Tim anasema kwamba utaijua hiyo story, lakini kwanza inabidi uende date na mimi ndio nikwambie hiyo story. Kasi anakubali kwenda date na Tim. Muda huo huo Tasha anakuja, anawakuta wanaongea pale. Tasha anagundua kwamba hawa watu wameshaanza kuwa karibu sana. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, Kasi na Tim wanazidi kuwa karibu zaidi, muda wote wanazungumza kwenye simu. Tim anampigia stori nyingi sana kuhusu wateja wake anaoenda kuwa train. Kasi anaonekana kuenjoy sana kuzungumza na Tim. Sasa leo ndiyo siku ambayo Tim na Kasi walikubaliana kwenda out. Tayari ameshapendeza kwenye gauni lake jekundu, kiukweli.
Kweli binti ni mrembo sana, yuko tayari kuondoka, lakini kabla hajaondoka anatoa picha ya kaka yake aliyefariki. Anaanza kumwelezea kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa anamuota ndoto siku zote leo anaenda kuonana naye, na anamwelezea jinsi alivyo na furaha. Akiwa anazungumza, muda huo huo Tasha anaingia, anamkuta Kasi anaongea na picha ya kaka yake aliyefariki. Tasha anamwambia Kasi kwamba sio vizuri kuendelea kuzungumza na ile picha miaka yote, angalau amuache basi kaka yake apumzike kwa amani. Kasi anasema kwamba kuzungumza na ile picha inamfanya aone kama kaka yake bado yuko hapa, kwa sababu sio muda mrefu umepita tangu kaka yake amefariki, kwa hiyo bado anahitaji muda kidogo wa kumsahau. Tasha anamwambia ni sawa, lakini anamwambia pia umependeza kuliko siku zote. Wawili hawa wanaonekana wako karibu sana. Huku nje Tim yuko anamsubiri Kasi, na muda sio mrefu Kasi anatokea. Tim anasema kwamba nikikwambia umependeza nitakuwa sijakutendea haki, kwa sababu sijawahi kuona mwanamke mrembo kama wewe. Anamchukua na kwenda kumfungulia mlango wa gari, anaingia na wote wawili wanaondoka. Sasa leo dada yake Tim amekuja nyumba wanayoishi Tim na Abigail. Abigail anamwambia kwamba kaka yako hayupo, ila binti anasema kwamba sijaja kuonana na Tim, nimekuja kuzungumza na wewe. Binti anatoa cheki, anamwambia Abigail, hii ndiyo hela yote niliyonayo kwenye akaunti yangu. Anataka kumpatia Abigail. Abigail anaiangalia kwa dharau, anamwambia kwa hiyo unanipa ya nini? Binti anasema kwamba kaka yangu yupo kwenye mahusiano haya kwa sababu yangu, na kila siku ninamuona hana furaha, kwa hiyo ninakulipa hii pesa ili uachane naye jumla, ili kila mmoja atafute kinachompa furaha. Abigail anaiangalia ile cheki kwa dharau, anacheka sana, kisha anaichanachana. Anamwambia binti kwamba mimi na kaka yako tayari tuko pamoja na hakuna kitu kinaweza kunitoa kwake. Binti anajaribu kumbembeleza kwamba kwa nini usitafute mtu ambaye atakupenda na sio kumng'ang'ania kaka yangu? Kwa nini usitafute mapenzi ambayo yatakupa furaha zaidi? Abigail anacheka, anamwambia wewe unayajua mapenzi wewe? Abigail anamuuliza vipi, niambie kilitokea nini kwa mwanaume wako wa mwisho? Hili linaonekana kumgusa sana binti, lakini binti anasema kwamba ukihitaji ni kuandikia cheki nyingine uachane na kaka yangu, niambie, kwangu sio tatizo. Abigail anamfukuza yule binti aondoke nyumbani kwake. Kasi na Tim wako date wana enjoy, kila mmoja anaonekana na furaha sana. Sasa tayari kila mmoja alifahamu jina la mwenzake na anafanya kazi gani. Kasi anamkumbusha Tim kwamba uliniahidi kwamba tukienda date utanielezea hiyo story ndefu kati yako wewe na huyo mwanamke wako mwenye mimba. Mwanzoni Tim anakataa, anasema naomba tusilizungumzie hili kwa leo, lakini binti anasisitiza. Tim anamwelezea kwamba huyu ni mwanamke ambaye nilikuwa namfanyia training zamani na nilijua kabisa ananitaka, lakini nikamkataa. Siku moja huyu binti alisikia siri ambayo hakutakiwa kusikia, kwa hiyo akaitumia hiyo siri kunilazimisha nilale naye kwa usiku mmoja. Kasi akauliza haraka haraka, na wewe ukakubali? Tim akakaa kimya na kuinama, kumaanisha kwamba kweli alikubali. Tim anasema kwamba ilitakiwa kuwa usiku mmoja tu, lakini baada ya wiki kadhaa Abigail alikuja nyumbani kwangu akasema ana mimba yangu. Nisingeweza kukataa au kumwambia aitoe. Siku sio nyingi akahamia nyumbani kwangu na sasa yuko analazimisha ndoa, ila kiukweli simpendi na wala simtaki. Binti kusikia hayo yote anashangaa sana, anamwambia Tim, kiukweli umeyavuruga, lakini hakuna namna, tayari ameshatokea. Binti anasema tule, chakula kinapoa, lakini kiukweli baada ya stori yote hiyo chakula chenyewe hata hakiendi. Kasi akirudi nyumbani, Tasha anaanza kumfokea. Anaonekana kuwa na wasiwasi sana kwa ajili ya huu karibu ulio kati ya Tim na Kasi, lakini hiyo haikuwafanya Tim na Kasi kuacha kuwa karibu. Siku zinavyozidi kwenda, Tim na Kasi wanazidi kuwa karibu zaidi. Penzi linaendelea kuwa zito sana kati ya Tim na Kasi, wanaonekana kupendana sana. Inaonekana kweli hawa watu walikuwa wameumbwa ili wawe pamoja. Tim anarudi nyumbani, anamkuta Abigail anamsubiri pale. Abigail anaonekana ana hasira sana, anamuuliza Tim ametoka wapi. Tim anasema kwamba alikuwa kwenye birthday party. Binti kwa hasira anasema umekwenda na nani? Umeanza kunicheat na huyo binti? Tim ameshachoka vitisho vya Abigail, anamwambia kwa taarifa yako, ni kweli nilikuwa nimeenda na huyo mrembo kwa sababu huyo ndiye ninayempenda na sio wewe. Fanya unachojisikia kufanya. Ghafla Abigail anatoa kisu. Tim hakulitarajia hili, hakujua Kwamba binti anampenda kiasi kwamba yuko tayari kumuua ili kama kukosa basi wakose wote. Tim anajaribu kujitetea lakini binti amekasirika sana. Mwisho wa siku anamchoma kisu cha tumbo na anamwacha pale pale. Cassie akiwa nyumbani ametoka kuoga, anapokea simu kwamba Tim yuko hospitali amechomwa kisu. Cassie anachanganyikiwa sana kwa sababu Tim ni mwanaume anayempenda sana. Anauliza ni hospitali gani, anajiandaa haraka haraka na kutoka kuelekea huko. Akiwa hospitali, daktari anamwambia Cassie kwamba Tim atakuwa sawa, ameshonwa jeraha lake lakini amepoteza damu nyingi sana, kwa hiyo anahitaji aongezewe damu, na kwa bahati mbaya kwenye benki yao ya damu hawana damu ya kutosha, kwa hiyo inahitaji apatikane mtu atakayejitolea damu. Binti anamwangalia Tim na kisha anamwambia daktari kwamba yuko tayari kujitolea damu, na kweli binti anatoa damu yake ili kuokoa maisha ya Tim. Baada ya Tim kuamka, anamshukuru sana Cassie kwa sababu aliambiwa kwamba yeye ndiye aliyetoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Cassie anasema kwamba yuko tayari kufanya chochote kwa sababu yeye ni mtu muhimu sana kwake. Cassie anaanza kupata wasiwasi, anauliza kwani hii siri ikitoka nje itakuwaje? Tim anasema kwamba hii siri ikitoka nje dada yangu atakwenda gerezani, kwa hiyo ni siri ambayo nitailinda siku zote kwa sababu dada yangu ndiyo mtu pekee kwenye familia yangu nilibaki naye. Binti anamwambia kwamba ninakuelewa sana kwa sababu hata mimi nilimpoteza kaka yangu na yeye ndiye familia pekee yake niliyokuwa nimebakiza, kwa hiyo naelewa sana maumivu yako. Tim anamwambia Cassie kwamba hana uwezo wa kuichukua nafasi ya kaka yake, lakini pia hataki kuwa kaka yake, anachokitaka ni yeye awe mwanaume wake. Binti anakubali. Tim anasema anampenda sana na binti anasema kwamba yeye anampenda hata kabla hawajakutana kwa sababu tayari alishamuota mara kadhaa. Leo dada yake Tim amekuja kumuona Tim hospitalini. Tim anamwambia kwamba anahisi yuko kwenye penzi zito sana na mtu. Dada yake anafurahi, anatamani sana kumfahamu huyo mtu. Muda sio mrefu Cassie anaingia. Baada ya kumuona dada yake Tim anashtuka sana, inaonekana kama ni mtu anayemfahamu. Dada yake Tim pia naye anashtuka. Tim anashangaa, anamuuliza Cassie, unamfahamu dada yangu? Cassie anazidi kushangaa, anauliza huyu ni dada yako? Baada ya kujibiwa ndiyo, anatoka na hasemi mengi, ila anaonekana amechanganyikiwa sana. Dada yake Tim pia anaonekana kuvurugwa. Tim hawaelewi, inabidi aulize tatizo ni nini. Dada yake Tim anamuuliza kwamba huyu ndiyo mwanamke unayempenda? Tim anasema ndiyo, huyu ni mwanamke wangu. Dada yake Tim anasema kwamba huyu ni dada yake na Colin. Colin ni kaka yake na Cassie aliyefariki, na inaonekana Tim na dada yake walimfahamu Colin kabla hajafariki, lakini pia Cassie alikuwa anamfahamu dada yake Tim kabla hajakutana na Tim. Sasa Cassie anarudi nyumbani, analia sana huku anamsimulia Tasha story kuhusu dada yake na Tim. Dada yake na Tim alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Colin, na tangu siku ya kwanza Cassie alipomuona Colin yuko na dada yake na Tim hakuwahi kumpenda kabisa huyo binti. Kila akimuona alikuwa anaona matatizo tu, na ndio maana hata baada ya msiba dada yake na Tim hakutuma hata message ya pole wala kuja kwenye msiba. Hiyo ikamfanya binti ahisi kwamba kuna kitu hakikwenda sawa hapa. Lakini leo walivyokutana, jinsi ambavyo dada yake Tim ameshituka ikamuongezea uhakika kwamba inawezekana dada yake Tim anamfahamu aliyemuua kaka yake au ni yeye mwenyewe aliyemuua. Cassie akaamua kumtafuta Abigail ili wazungumze. Wakakutana sehemu na kuanza kuzungumza. Cassie anamuomba Abigail amuelezee siri anayoificha Tim kwa sababu sasa mambo yamekuwa mengi zaidi. Abigail anamwambia Cassie kwamba nitakwambia siri anayoificha Tim kwa sharti moja. Cassie anasema kwamba yuko tayari kufanya chochote ili kuijua hiyo siri, hasa hasa kama siri yenyewe inahusiana na kifo cha kaka yake. Abigail anauliza kwani kaka yako ni nani? Cassie anasema kwamba kaka yake alikuwa anaitwa Collins ambaye alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na dada yake na Tim. Abigail anaonyesha kumfahamu Collins. Anamwambia sharti lenyewe ni kwamba kama nikikwambia siri yangu basi na wewe utanifichia siri yangu. Siri yenyewe ni yale yaliyotokea kwenye surprise party kwenye hoteli. Cassie anamwambia Abigail kwamba siri yako iko salama na mimi. Anachotaka yeye ni kujua ukweli. Abigail anaanza kumwambia ukweli Cassie. Anasema kwamba Tim alikuwa ni personal trainer wake na kuna wakati walikuwa wanafanyia mazoezi kwenye gym ya Tim, lakini wakati mwingine alikuwa anamfuata nyumbani. Lakini siku moja Tim akaacha kuja, lakini pia akawa hapokei simu zake. Abigail akaamua kumfuata nyumbani kwake, na siku hiyo alipofika dirishani alisikia watu wakiongea ndani. Dada yake Na Tim alikuwa anamwelezea Tim kwamba Collins amekufa kwa bahati mbaya, hakukusudia kumuua. Tim anamuuliza ilikuwaje. Dada yake anasema kwamba walikuwa wanazozana na katika kuzozana dada yake na Tim akawa anaondoka. Collins akajaribu kumshika mkono, dada yake na Tim akamsukuma Collins akaangukia meza na hapo hapo akafariki. Tim anachanganyikiwa, anamuuliza dada yake kama kuna mtu amemuona. Wakati wote huo kumbe Abigail anarekodi kwenye simu yake, na baada ya kupata ushahidi wa kutosha akaondoka kurudi nyumbani kwake. Baada ya kurudi nyumbani kwake alienda akatoa kopi ile video, na kesho yake akarudi kwa Tim na akamwambia kwamba kama anataka aitunze ile siri basi ni lazima awe wa kwake, na ndio maana toka siku hiyo Tim na Abigail wanaishi pamoja. Kasi machozi yanamtoka, anaomba kuiona video aliyorekodi Abigail. Abigail anamuonyesha. Binti analia sana kwa sababu sasa amegundua ukweli uliomuua kaka yake. Anamuomba Abigail amtumie ile video. Abigail anamtumia, na baada ya kumtumia Kasi anaondoka huku analia sana. Huku nyumbani Tim anashindwa kutulia, anampigia simu Kasi, anamwambia anataka wazungumze. Kasi anasema kwamba yani dada yako alimuua kaka yangu na ukaficha siri. Tim anasema kwamba hakujua kama yule alikuwa kaka yake. Kasi anasema kwamba haijalishi, hata kama hakuwa kaka yangu angekuwa kaka wa mtu mwingine. Tim anasema kwamba ilikuwa ni ajali tu, hakukusudia. Tim anajaribu kujielezea lakini Kasi haelewi kabisa, anamkatia simu. Timi anamwambia dada yake kwamba Kasi ameshaona video na sasa anaifahamu siri yote. Dada yake anasema sasa tutafanya nini? Timi anasema kwamba mimi nimefanya kila nilichoweza, kuanzia sasa wewe utajua mwenyewe. Dada yake anajaribu kumbembeleza lakini sasa Timi hataki kusikia stori zozote kuhusu dada yake. Leo Abigail anakuja nyumbani kwa Timi. Timi amekasirika sana, anamwambia binti, kama ulikuwa na mpango kuambia watu ukweli, kwa nini ukanifanya mtumwa wako kwa miezi yote hii? Abigail anasema kwamba yote yameshatokea, hakuna namna ya kuyabadilisha, lakini pia mtoto aliye naye tumboni si wake. Anamwambia kwamba baba mwenye mtoto tayari ameshatoka gerezani na yuko anamuulizia mtoto wake. Timi anakasirika sana, anamfukuza Abigail nyumbani kwake. Upande wa pili, binti analia muda wote, maumivu ni makali sana, anajiona kama msiba ameuanza upya kabisa. Tasha anajitahidi kumfariji lakini binti hata haelewi. Kasi yuko chumbani kwake, ameweka picha ya kaka yake kitandani, anasema kwamba nimempata aliyekuwa, lakini ni dada yake na mwanaume ninayempenda sana, mwanaume ambaye nimekuwa na kueleza mara nyingi kuhusu huyo mtu, na hapa nilipo sijui cha kufanya. Tasha anamuuliza Kasi, unahisi kaka yako angehitaji nini zaidi? Aidha wewe ukafanye revenge kwa kifo chake au wewe uwe na furaha na mwanaume unayempenda? Tasha anamwambia kwamba maamuzi yoyote utakayoyafanya siku zote itakuwa hapa pamoja na wewe. Dada yake Tim anakuja kwa Tim, anamuomba sana amsaidie asiende gerezani, lakini Tim amekuwa na moyo mgumu sana, hataki kusikia chochote kutoka kwa dada yake, hazungumzi chochote wala hafanyi chochote. Dada yake analia sana, lakini Tim wala hamsikilizi. Leo Tasha anakuja haraka sana, anamuita binti kwa fujo, anamuonyesha kitu kwenye simu. Ni taarifa imetoka kwamba kuna mwanamke ameenda kujisalimisha kwa polisi baada ya kumuua mpenzi wake na kuficha kwa miezi sasa. Kasi akiangalia vizuri anagundua kwamba ni dada yake na Tim ndio amejisalimisha kwa polisi baada ya kumuua kaka yake. Kasi haamini, haelewi kwa nini dada yake na Tim ameamua kujisalimisha sasa. Tasha anasema kwamba afadhali imekuwa hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ameamua kujipeleka ili akalipie kwa makosa yake. Tasha anajitahidi kumfariji Kasi, anamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Leo Kasi anakuja kwa Tim, anamwambia kwamba kama angekuwa anataka kumshitaki basi angemshitaki siku ile ile alipopata ile video, lakini pia anamshauri Tim kwamba atafute mwanasheria mzuri ili amtetee kwamba yote yaliyotokea ilikuwa ni ajali tu na hakukusudia kumuua. Kasi anaondoka. Leo Kasi anapigiwa simu, inaonekana huyu ni mteja, anataka Kasi amwandalie surprise party kwa ajili ya birthday ya mtu. Kasi anakubali. Leo ni birthday ya Kasi. Kasi amelala. Tasha anakuja na keki pale, anamuimbia happy birthday na kisha anamletea keki mpaka kitandani. Kasi anafurahi sana, lakini anamwambia inabidi aende kazini kwa sababu leo ana mteja pia. Kasi anaenda anafanya maandalizi kwa ajili ya surprise party kama alivyoambiwa na mteja wake. Muda wote huo yupo na Tasha. Baada ya kumaliza kufanya setup, Tasha anamwambia kwamba hakuna mteja yeyote, sisi ndio tulikupigia simu Tukakwambia kwamba ufanye maandalizi kwa ajili ya birthday party. Cassie anauliza, sisi ukimaanisha wewe na nani? Muda huo huo Tim anaingia. Kumbe Tim na Tasha ndio walimpigia simu Cassie ili afanye maandalizi kwa ajili ya birthday party. Tim anasema kwamba Tasha amemwambia kitu cha kushangaza sana, kwamba kabla Tim na Cassie hawajakutana, Cassie alikuwa akimuota Tim. Cassie anaona aibu sana, lakini Tim anamwambia hakuna shida. Tim anasema kwamba pamoja na yote yaliyotokea, mimi bado nakupenda sana na siku zote sitamani uwe mbali na mimi. Muda wote huo Tasha anawarekodi. Wawili hawa wanaonekana wanapendana sana, na muda huo Tasha anaona ni bora tu awapishe. Sasa hapo ndio picha letu linaishia. Ni picha moja kali sana ambalo kiukweli inabidi uende ukaiangalie mwanzo mpaka mwisho, uone jinsi ambavyo watu wawili ambao hawakuwa wanafahamiana kabisa wanakuwa wapenzi na maisha yanaendelea. Picha linaitwa Burden na nimekuwekea link ya movie husika kwenye description. Sasa kwenye comment niambie umeshakutana na wakwako au bado unamsubiria? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kila nikiweka movie mpya uweze kuipata kwa wakati. Hii ni The Scenes.